Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri, bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu zangu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena tunaendelea katika darsa zetu na hasa katika fani za aina mbalimbali. Na leo tunaendelea katika fani ya fiziai al-Quran, kwa maana maarifa ya sayansi ya Quran. Lakini atambulike haya ni matunda kutoka katika chuo cha Ghazal Muslim School, chuo ambacho kilichoasisiwa mnamo mwaka 1943 katika mji wa Kigoma Ujiji, maeneo ya Kabondo, lakini kikiwa chini ya uasis kutoka kwa Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Umar Himidi Mkunda. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie makaburi yao yawe ni viwanja miongoni mwa viwanja vya peponi.
Allahumma amin.
Lakini kadhalika tukiwa chini ya silsila na taaluma kutoka kwa Sheikh Mustafa bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe pamoja na Sheikh Dabbasi bin Sheikh Khalfani Muhammad Kiumbe. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awape umri mrefu kabisa wenye kheri, salama, amani na mafanikio, kwa kuwa wao wametufunza sisi haya, nasi tunakumegea kidogo katika yale ambayo tumeyasoma kutoka kwa mashekh zetu. Ndugu zangu, bila shaka tukiendelea na darsa yetu ya Fiziail Quran, na leo tutakwenda kutazama al-usbuu sabiu, al-usbuu sabiu, kwa maana wiki ya ngapi?
Naam.
Ya saba ya ujauzito. Darsa lililopita tumetazama wiki ya ngapi? Ya sita. Tukaona Allah Subhanahu wa Ta'ala anatengeneza nini katika wiki ya sita. Leo tutakwenda kuona ni nini na nini Mwenyezi Mungu anaviumba katika wiki ya saba tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Haya yanakwenda sambamba kutokana na tafiti zilizofanywa, tafiti ambazo bila shaka wala wasiwasi zinathibitisha yale ambayo yaliyosemwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Alkilabu tambahu walqawafilu tasir. Wanasema wasemaji ya kwamba majibu yanabweka, lakini msafara hausimami mzee, unazidi kusonga tu na watu wanazidi kupata mazuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Sasa katika wiki hii ya saba tafiti zimebaini yale ambayo yaliyosemwa na Qur'ani karne ya ngapi? Ya saba. Lakini wao wanakuja kuyabaini haya karne ya 10 na ngapi? Na 8, ishara ya kwamba Qur'ani imeutangulia wakati. Kwa hiyo wewe ukibaki nyuma ya wakati utakuwa unachekesha. Unajua kuna baadhi ya nyakati wewe unaweza ukaishi mbele ya wakati. Unishawahi kuona kitu cha namna hiyo? Na Na kuna baadhi ya nyakati wewe unaweza ukaishi nyuma ya wakati. Ukiishi nyuma ya wakati ndio unakuwa jahili, unakuwa mjinga. Lakini kadhalika ukiishi mbele ya wakati unakuwa na maarifa makubwa. Watazame Ashabul Kahfi, we mzee, wameishi mbele ya wakati. Tunaelewana eh? Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Aya, tadhaharu fi hadha al-usbu'i al-asabi'u. Katika wiki hii ya saba ujauzito ulio katika tumbo la mama, hapa sasa panaanza kudhihiri nini? Al-asabi', vidole ndio vinaanza kufanyaje? Kudhihiri. Katika marhala iliyopita tuliona kwamba kuna kuwa na vitu vinavyoitwa burumul asabi', kwa maana alama ambayo inaonyesha uvimbe wa vidole katika hali za namna hiyo. Lakini hii wiki ya saba tadhharu fi hadhihi almarhalati, tadhharu al-asabi'u, vidole ndio vinadhihiri. Huyo ni Allah subhanahu wa ta'ala anaumba sasa katika wiki ya ngapi? Ya saba. Watu tukiwa matumboni kwa mama zetu, ndio Mwenyezi Mungu anatuwekea nini? Vidole. Sasa tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Aya tena, fil aidi wal arjuli, vidole vyenyewe ni vya mikono pamoja na nini? Na miguu. Ndio Mwenyezi Mungu anaweka. Baada ya wiki ya sita tuliona kuna burumul asabi'i, lakini wiki hii ya saba al asabi'i vyenyewe, vidole vyenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sasa anaweka, anakuwekea vidole ukiwa ndani ya tumbo la mama, wiki ya saba tu hiyo biidhnillah Subhanahu wa Ta'ala. Tunakwenda sawa?
Naam.
Wayadhharu al-anfu bishaklin wadihi, na hapo sasa katika hii wiki ya saba patadhihirika pua kwa picha halisi kabisa, kuona hili sasa pua, manake linaleta taswira yenyewe kabisa ya pua, kwa maana ya pua haswa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wayastaqimu rasu, na kichwa nacho kinakuwa na, yani kinakuwa kirefu hivi. Nakwenda sawa? Kichwa kinakuwa kirefu hivi, sawa. Tena kinakuwa fauqa aljasadi, juu kabisa huku ya mwili katika hali za namna hiyo. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Watadhharu luyunu, na katika hiyo wiki ya saba patadhihiri nini? Macho sasa, sawa. Wal adhanu lkharijia, na masikio ya nje tatakamalu, yatakuwa sasa yamekamilika. Wiki ya ngapi hiyo? Wiki ya saba ndio macho yanakuwa macho kweli kweli, masikio yanakamilika biidhnillah subhanahu wa ta'ala, tukiwa ndani ya matumbo ya mama zetu. Subhanaka ma khalaqta hadha batilan subhanaka faqina adhaban nar. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kama anna aljanina, kama jinsi ambavyo ulivyo ujauzito katika wiki ya ngapi? Ya saba. Aqrabu lilinsani tabii, wakati huo utaona saa maumbile yana ukaribu sana na mwanadamu katika hali za kawaida. Wiki ya saba ndio mtu katika tumbo la mama anakuwa mtu kweli, yani kwa maana anaita taswira sasa ya mtu kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Amma fil asabi'i almadhiya, kinyume na zile wiki zilizotangulia katika hali za namna hiyo. Tunaelewana vizuri?
Naam.
Wa fi hadha alusbu'i, na katika wiki hii, wa bidayati alusbu'i alqadimi, na mwanzo wa wiki inayofuata, kwa maana wiki ya nane, tatakamalu malamihu lwajhi, hapa ukamilika sasa nini? Taswira ya uso wenyewe katika hali za namna hiyo. Mwishoni mwa wiki ya saba tunaingia wiki ya ngapi? Ya nane. Hapo malamihul wajhi, kwa maana taswira ya uso sasa inafanyaje? Inakamilishwa naye Allah subhanahu wa ta'ala. Warasu, na kichwa nacho kinakamilika vizuri. Subhanallahi, ametakasika Allah subhanahu wa ta'ala, hina yaqulu fi surati Al-Imran, pale ambapo aliposema katika suratu Al-Imran. Amesema nini Allah? Allah anasema huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha, yeye ndiyo Allah ambaye yusawwirukum, unaona, Ambaye anayekuumbeni na kukupeni sura hatua baada ya hatua. Yusawiru aslul kalima swawara, watu wa sarfa mnajua. Hadha fi'lu thulathiyi lmujarradi fazida fihi alwawu litakthiri watatwiri baina fai lkalimati wa aini lkalima fasara swawawara. Thumma uskinat alwawu litakthiri watatwiri fasara swawara. Thumma udghimat wawu fi lwawi fasara sawara yusawiru taswiran. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Tena la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanakaa kwa ufundi, yanakaa kwa utaratibu, yanakaa kwa maarifa, lakini kadhalika yanakaa kwa ujuzi. Neno yusawiru hii wao tumeona ni takthiri na nini na tatwirin. Tatwiri maana yake nini? Allah anasema waqad khalaqakum atwaran. Kwa hiyo hii ikiwa ni alwau litatwiri, maana yake inaonyesha uumbaji wa mwanadamu, uumbwaji wa mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama, anaumbwa kwa nini? Kwa hatua. Hakurupuki tu eti mtu tayari kawa. Kuna hatua zinakwenda taratibu, sawa? Ndio anasema huwa alladhi, yeye ndiyo Mwenyezi Mungu ambaye yusawirukum, anayekupeni sura na maumbile hatua kwa hatua, fil arhami, mkiwa ndani ya vizazi vya kina mama. Anawapeni kwa namna gani? Kaifa yasha, ai fi ayi mithlin ma yasha, mfano anaotaka yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hii ndo Allah anasema hivi. Kwa hiyo neno yusawiru linaonyesha nini? Kwa maana zile hatua ambazo anazozipitia nani? Mwanadamu. Neno hili linatajwa karne ya ngapi? Ya saba. Alafu wanakuja watu wanabaini kweli mwanadamu ana hatua katika kuumbwa kwake karne ya 18. Kwa nini wewe usijione fahari kuwa Muislamu ambao umeisoma vizuri Qur'ani, na wanakuja wasio Waislamu wanathibitisha yaliyo ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'ani? Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Kwa neno yusawiru ndio limewafanya watafiti wakaanza kutafiti. Asa wewe katika Qur'ani ni maneno gani anakufanya wewe kufanya tafiti? Huna hata neno moja. Basi wewe umechelewa huko nyuma ya wakati. Tunakwenda sawa? Wa hasba alhalati alwarathia, lakini kadhalika na inakwenda sambamba na hali ya kuchukua mirathi. Nyie mnajua kuna zile chromosomes za mwanamume na chromosomes kwa mwanamke, chromosomat, sawa? Kwa hiyo hizi chromosomes zinakuwa ngapi? 24, sawa? Kwa nani? Kwa baba. 24 kwa nani? Kwa mama. Ndio kunapatikana vitu vinavyoitwa al-awamilul warathia, ndio tunapata DNA na RNA biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lazima usome katika ilmu tashrih masala ya masala ya tashrih haya, kwa maana tunazungumzia masala ya anatomy na hasa masala ya nyuklia, ndio utabaini katika mambo haya ya RNA na DNA. Aiwa, naam, genetics sahihi kabisa. Na hapo sasa kwa utaratibu utakwenda katika zile an-Nawawi nuclear, sawa, genetics hizo inshallah, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa sawa sawa. Tunakwenda sawa. Wa hasba alhalati alwarathia allati yahmiluha ummuhu wa abuhu. Na huyu sasa katika wiki hii ya saba ndipo ambapo atachukua zile kromosomat ambazo kromosomat zenyewe zinabeba sifa ya mama na zinabeba sifa ya nani? Ya baba. Na hapa ndipo utapata usahihi wa Allah subhanahu wa ta'ala, hakuzaa wala hakufanyaje, kwa sababu angezaa ingebidi huyu aliyomzaa achukue baadhi ya vimelea kutoka kwa nani? Kwake. Na angezaliwa ingebidi huyu anayezaliwa achukue vimelea kutoka kwa aliye mzaa. Sasa Mungu anakuwa hivyo, si dhaifu huyo? Ndio maana Mwenyezi Mungu lam yalid wala yulad wala yakun lahu kufuwan ahad, hakuzaa hakuzaliwa, hana afana naye Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa sababu gani? Tunaona ya kwamba haya masala alwarathia, Ya kurithi kwa mama au kwa baba ndio anapelekea kufanyaje? Kufanana. Semeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Wayabdau ljaninu yushabbihu abahu wa ummahu. Hapo sasa katika wiki ya saba utaanza ujauzito kuwa unafanana na baba na mama pia katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana vizuri? Sasa Mungu akizaliwa au akizaa itabidi afanyeje? Afanane. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala lam yakun lahu kufuwan, hafanani kabisa na yoyote, kwa sababu hana sifa ya kuzaa, hana sifa ya kuzaliwa. Kwa hiyo sifa ya kufanana pia anaikosa katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa akitokea mtu anasema inna Allaha as-sami'u, hakika ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ni msikivu, basi yeye neno usikivu anatafsiri anayo masikio. Huyo ni mtu asiyojielewa, kwa sababu kishasema anayo masikio tayari kaisha fanana huyo. Tunaelewana vizuri? Kaisha fanana huyo, na Mungu hafanani na chochote. Sawa? Alafu anazugwa watu wanaambiwa anayo lakini tu hayafanani na yoyote. Si uongo. Ukishasikia lipo manake ndio. Wakati neno tunaposema as-samiu ni msikivu, inaitwa asifatul ma'nawiyya, ni sifa ya kimaani. Sawa, sio sifa ya kimaumbile. Ukishatengeneza maumbile tu tayari wewe unakuwa unaingia makosani katika hali, unakuwa ni katika watu wa kalamu, watu wa almutakallima. Tunakwenda sawa? Tunaelewana vizuri? Kwa hiyo hapa sasa katika hii wiki ya saba ndio utamuona huyu mtoto aliye katika tumbo la mama, yushabihu abahu wa ummahu, anafanana na baba na mama, fi baadhi sifati, katika baadhi ya sifa, fi hadhihi almarhalat, katika hatua hii, haithu yaqulu albariyu, kiasi ambacho anasema Allah subhanahu wa ta'ala, Mwenyezi Mungu anasema katika Quran, fi ayi suratin ma shaa rakabaka. Sawa, akakutengeneza Allah subhanahu wa ta'ala katika maumbile ambayo anayoyataka ndiyo aliyokupa. Yani hiyo sura yako unayoiona ulivyo hivi sasa, jua ulipewa na nani? Na Allah. Ingawa kuna sifatul warathia, yani kwa maana kuna mirathi umerithi kwa baba, pana kuna mirathi umerithi kwa nani? Kwa mama. Tunakwenda sawa? Na ndio maana ukaona pia ukawa kuna uharamu wa kuoana baina ya ndugu wawili waliozaa, walionyonya ziwa moja. Kwa mfano ukawa kuna mtoto wa jirani mathalan, alafu mimi na mke ana mtoto. Kwa yule mtoto wa jirani akawa anakuja kunyonya ziwa la mke wangu mimi, basi mtoto wangu ni haramu kumuoa yule kwa sababu amenyonya ziwa moja. Kwa kuwa amenyonya ziwa moja, kuna baadhi ya vimelea vya alwarathia amebeba yule ambaye aliofanya nini, alionyonya ziwa moja na mtoto wangu. Kwa hiyo hii inakuwa ni haramu kwake kumuoa. Sawa? Kwa mazingira kama haya ndo Allah anasema fi ayi sura, katika sura ambayo aliyoitaka yeye Allah subhanahu ma shaa rakabak, aliyoitaka ndiyo aliyokupa wewe Allah subhanahu wa ta'ala. Yani ukijiona hivyo ulivyo, jua aliyokupa hiyo sura ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala, si mwingine katika mazingira kama haya. Tunakwenda sawa? Walahidhi diqa, lakini kadhalika angalia yani umakini wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala fi dhikri al-ayati al-karima, katika namna zinavyotaja aya tukufu, fi kauni takhalluqi, katika jambo la uumbwaji wa huyu mwanadamu. Yabda'u awwala fil janin. Sawa? Jambo la kwanza kabisa kunaanzwa kitu kinachoitwa aljanin. Aljanin ni kile kimelea chenyewe ambayo tuishaona sana kuanzia nutfa, sawa, tukaja alaqa, tukaja mudgha, sawa, na zile hatua zake zingine mpaka inaanza kutengenezwa mishipa, inafungwa mishipa, inakuja moyo, inakuja nini, tumewahi kuona katika wiki zilizopita. Tunakwenda sawa? Sasa tazama umakini wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, namna alivyoanza katika nini, janin. Thumma yati ba'dahu, kisha baada ya kupita katika zile hatua za janini, baada kunakuja nini, at-tasawwur. Kisha inakuja at-tasawwur, kutiwa sura sasa, fi shakli alwajhi, katika umbo la nini, la uso. Haithu yaqulu, kiasi ambacho Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, anasema walaqad khalaqnakum, hakika tumekuumbeni nyinyi wanadamu. Angalia maajabu, kuumbwa sio kupewa sura. Kuumbwa ni ile tunaona ile nutfa imekutana na yai, Pakaanza talqihi, embryology. Kisha baada ya hapo sasa katika ile talqihi ikapita katika zile hatua mpaka ikafikia wakati moyo, utumbo, ini vyote vinataharaki kwa nishati kabisa. Kisha baada ya hapo sasa, hii ndio inaitwa khalaqinakum, huku ndio kunaitwa kufanyaje? Kuumba. Kisha baada ya hapo thumma sawarnakum, kisha tukakupeni sura. Sawarna aslul kalima sawara, hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fi alwawu litakthiri watanwi'i baina fa'i lkalimati wa aini lkalima fasara sawawara thumma uskinat alwawu faudghimat wawu fi lwawi fasara sawara yusawiru taswiran. Hii hapa tuliiona katika yusawiru, tuliiona hii alwau litakthiri wa tatwiri, lakini hapa sawara tunaiona alwau litakthiri maa tanwii. Tunaona sawa? Maana yake sawara amekupeni sura kwa aina mbalimbali. Sura yako wewe haifanani na mimi, yangu mimi haifanani na mwingine, na ya mwingine basi ili mradi hata kama tuna mirathi ambayo hata wawe mapacha wanaofanana sana, kuna vitu fulani fulani tu wataachana. Ndiyo utaratibu wa mambo jinsi ulivyo katika hali za namna hiyo. Tunakwenda sawa? Sasa Allah anasema walaqad khalaqnakum, hakika tumekuumbeni nyinyi wanadamu. Kumbe kitu kinachoanza mwanzo kinaanza ni nini? Kuumbwa kwanza. Kisha baada hapo thumma sawwarnakum, kisha tukawapeni nini? Sura. Sasa sura inakuja baada ya kuumbwa, sawa? Thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama, kisha baada hapo tukawaambia malaika, mpeni heshima mwanadamu nyinyi. Mpeni heshima nani? Nabii Adam alayhi salatu wasalam, mheshimuni. Hii sijida hapa ni sijida ya heshima tu, tunaona sawa? So sijida ya ibada. Na ndio maana mara nyingi sana tunawaambia watu wale ambao wana tabia ya kuwakufurisha watu, kuwaita washirikina kwa matendo tu ambayo wanayaona labda mtu anayafanya. Hawakuulizi unafanya kwa sababu gani, yeye anakuchukulia kwamba ndio unaabudu. Kumbe inawezekana unatoa nini? Heshima tu. Tunakwenda sawa? Ama kuabudu ni kudhalilika moja kwa moja kwa huyo ambaye unamfanyia, uwe na udhalili wa 100%. Hiyo ndio kinachokataliwa. Lakini hapa alipoambiwa thumma qulna lilmalaikati isjudu li adama, kisha tukawaambia malaika wafanyeje? Wamsujudie, kwa maana wampe heshima Nabii Adamu alayhi salatu wassalam. Sawa? Kwa hapa tumefahamu sasa, eh? Tunaiona wiki ya ngapi? Ya saba hiyo. Aya, wa baada nihayati lusbu'i sabi'i, na baada ya mwisho wa wiki ya ngapi? Wiki ya saba. Yakunu linsanu mutakamilan, hapa sasa mwanadamu anakuwa amekamilika. Wiki ya ngapi hiyo? Wiki ya saba. Sawa na masiku mangapi wazee wa kalkuleta? Mpaka mshike simu ilimbandia. Sasa hivi hamna vitu humu kichwani, mpaka mshike simu ilimbandia hiyo. Zinakuwa ni siku ngapi wiki saba? 100,000. Siku ngapi? 100,000 na wiki tatu.
Mwezi mmoja.
Nauliza siku, mimi siulizi miezi. Nizakuwa ni siku ngapi wiki saba? Kazi hiyo. Haya, twende sawa. Wa baada nihayati lusbu'i sabi'i, na baada ya kuwa mwisho wa masiku mangapi ya miezi ya wiki ngapi? Wiki ya saba. Yakunu linsanu mutakamilan, mwanadamu anakuwa amekamilika. Hata we mzee umekosa. Hatari hiyo, ilimbandia hiyo. Haya, tena min kulli nawahi, katika sehemu zote huyu mwanadamu anakuwa amefanyaje? Amekamilika. Tunakwenda sawa? Tunafahamiana? Wa hadha aidha asirru waraa arraqmi, na hii ndio siri Mwenyezi Mungu aliyoweka chini au nyuma ya namba 7. Kwa nini huyu mwanadamu tunaona kila wiki ambayo ni siku ngapi? 7, kuna kuwa na hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Na leo inafikia wiki ya 7 tunaona mwanadamu viungo vinafanyaje? Vinakamilika. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illallah.
Wa hadha sirru, na hii ni siri ambayo Mwenyezi Mungu ameweka Nyuma ya namba ngapi? Namba 7. Wa mudhaafatiha, na zile jumlisha zake, jumlisha 7, jumlisha 7, jumlisha 7. Sawa, katika hali ya namna hii. Idh yatimu khalqul insan, kiasi ambapo katika hizi 7, kwa maana wiki ya 7 ndipo linapotimia umbo la mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la nani? La mama. Watukamiluhu, na anakamilisha. Angalia Mwenyezi Mungu tunaposema watukamiluhu, kamala yukamilu mukamalatan wa kimala wa kimalan.
Tayib.
Ala wazni faala yufailu mufaalatan wa fialan wa fialan. Watu wa sarfa naelewa vizuri. Kwa hiyo ishakuja neno kamala, aslul kalima kamala. Hadha fi'lu thulathi almujarrad fazida fihi alifun lilwahidin dallatu alayhi ala alfa'ili. Sawa, alifu lilwahidi dallatu alayhi, alifun lilwahidi. Wakati tunapata alifu lilmusharaka baina ithnain, lakini inakuwa alifu lilwahidi. Kwa nini? Ishara ikionyesha mfanyaji ni mmoja wa pekee, ndio maana imekuja hiyo alifu hapo. Maana kuna alifu lilmusharaka baina alithnain na kuna alifu lilmusharaka baina alithnain fasaida. Tunaenda sawa? Sasa hii alifu lilmusharaka lilwahidi inakusudia huyo huyo mmoja tu, ndio imekaa hapo kuambia ndio yeye peke yake, hakuna mwingine katika hali ya namna hiyo. Sawa? Watu kamilu, na anakamilisha hilo umbo katika masiku mangapi? Katika wiki ngapi? 7. Katika hali ya namna hiyo. Tena fil usbu'i sabi'i, katika ile wiki ya 7 mwanadamu kashakamilika wakati huo. Sasa hizi wiki zingine zinazoendelea ni vile viungo kufanyaje? Kukua. Sasa ndio ukienda kwa daktari anakuambia ujauzito unakuwa vizuri, hauna tatizo, unakuwa kwa uzuri. Hakwambii tena bwana bado mikono sijaiona hapa. Hakwambii hivyo. Atakwambia sasa hivi ujauzito unakuwa vizuri katika wiki zinazoendelea. Tusemeni la ilaha illa Allah.
La ilaha illa Allah.
Hii ndiyo wiki ya 7 katika wiki ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuumba mwanadamu akiwa ndani ya tumbo la mama. Sasa hapa ndugu yangu, bado tu unataka aje al-Imamu Tabari akwambie ya kwamba haya ndiyo yalokusudiwa katika aya. Wewe utakuwa umebakia nyuma, na ukibaki nyuma unakuwa punguani, mbumbumbu, mzunguareli. Kule kwetu tunamwita kazunguka kisuguu. Najua mtu akizunguka kisuguu anapokuwa hatari. Anatokea mtu mmoja aitwa Kazimezime.
Kaboze. Boze wakati tunasoma shule ya msingi, ukikosea unaandikiwa, tunaandikiwa ubao, unaandikiwa boze.
Aiwa. Anakuwa boze. Sahihi kabisa. Sasa Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri.
Allahumma amin.
Kwa hiyo ni vizuri sana haya tunayoyasoma tuyaweke wapi? Kichwani. Kuhifadhi ni vizuri, kuandika ni vizuri, lakini kuhifadhi pia ni vizuri zaidi. Sawa? Kuandika pia ni kuhifadhi. Man kataba hafidha wa man hafidha farra. Ambaye alioandika ndio aliohifadhi, kwa sababu hivi ukiweka kichwani baadaye vikikutoka unarudi tena katika maraji yako, unatazama pale ulipoandika, unavirudisha tena, vinarudi katika hali. Na hasa siku hizi hifadhi imekuwa ndogo, kwa sababu tunatazama maasi sana, ndio shida. Imamu Shafi'i alikwenda kwa shekhe wake anaitwa Al-Waqi', akawa anamshtakia kwamba hifadhi yake imeshuka, haifadhi sana. Akamwambia, wewe umekuwa unafanya maasi. Akasema kumbe kuna siku moja alipita mwanamke, nguo yake ikapeperuka papo, akaona sehemu za paja mara moja tu, ghafla, astaghfirullah. Sasa tazameni nyinyi kwenye hayo ma TikTok mnashinda, mnaona hayo hayo tu, utahifadhi hifadhi utakuwa nayo. Aya, ukitoka hapa kwenda hapo Mbagala tu, hilo balaa unalokutana nalo, hifadhi itakuwa ipo Wallahi ni hatari sana. Kwa ndio maana unaona mabandia yamekuwa mengi, maelimu bandia. Wallahi ni hatari jamani. Sasa mnafanyaje? Swali ndio la msingi, unafanyaje ili uhifadhi? Ukae ndani tu haiwezekani, lazima utoke.
Aya, ukitoka unakutana nao, unafanyaje? Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema miongoni mwa haki za mtu kukaa njiani, alikataza watu kwanza wasikae manjiani, lakini kisha akasema ikiwa hapana budi wewe kukaa njiani, basi fumba macho. Ukiwa njiani unatakiwa ufanyeje? Ufumbe macho. Hilo sharti la kwanza. Lakini sharti la pili, umsalimie kila anayepita. Sawa? Ufumbe nini? Swali haya, umekaa pale umefumba hivi macho, anayepita unamuonaje? Maana yake Mtume alikuwa anatuambia fumba macho, usitamani tamani binti za wala usitazame tazame.
Salimiaje?
Sawa? Usitazame tazame. Yaani ukishamuona, ukishapata tukaona huyu ni mtu, basi salamu alaikum, unaangalia pembeni, usimwangalie hivi, unaangalia mpaka anapotea. Sasa kuna wengine wanasema kwamba kutokana na ile jicho la kwanza halina dhambi. Dhambi ni ile unarudia tena kwa mara, hebu niangalie nilichoona ndicho, unarudia tena ile dhambi. Sawa? Ile ni dhambi. Sasa sema kaona anageukia huku anakoenda, sema itakuwa ni jicho ndo lile lile moja tu. Sijarani. Sasa huu ni uhuni. Huu ni nini?
Huni.
Kwa hiyo hifdhi inatakiwa iwepo, lakini mazingira tuliokuwa nayo ni hatari sana. Kila ukipita mahala wewe unaona tu wanyama,
Namuona koka.
unaona wadudu wa kila namna, wadudu warefu, wadudu wafupi, wadudu wanene, wadudu wembamba, wadudu. Kuna mtu mmoja ndo anaita hivyo. Haya, wadudu wa nini, weupe, weusi, wa kila namna. Sasa fumba macho, manake piga moyo konde, usitamani tamani vya watu.
Tayib.
Mmoja alikuwa anaushika moyo wake anasema, we moyo we umefika mjini, ala ala. Kule Kigoma tunasema ala ala. Ukisikia neno umeambiwa ala ala, basi chunga kabisa hapo. Ala ala, we moyo, mjini kuna vya watu, vya kwako umeacha shamba, tulia. Sasa kuna wengine hawaulizi mioyo, yeye kila anachoona chake, hata kama sio cha kwake. Huo uhuni. Anatakiwa watu tuache. Sasa wewe ndo mfanya biashara huko pale Mbagala, sijui kama utaweza kuhifadhi hata harufi moja ya Qur'an kwa zile balaa zinazopita pale,
Kila namna.
hatari kabisa.
Kwa takdimi ya pale hakuna.
Kila dakika kapita huyu kapita yule, aliovaa vizuri kidogo, aliovaa vizuri vibaya kabisa. Basi ili mradi vurugu mtindo mmoja, hifdhi itapatikana. Na hata akikaa ndani mtu ana TikTok, ana nini ile nyingine,
Ana
ana Instagram, ana Telegram,
Tayib.
ana sijui vitu gani, yeye kazi yake kuangalia mauzauza tu. Haumkute hata siku moja amekaa anatazama darsa, yeye anaangalia wanawake tu. Utahifadhi lini?
iko sokoni.
Tena anatoa kabisa na max, huyu ndo safi sana wa kwako. Ili akuue vizuri, amalize hifadhi yako vizuri, ubakie kuwa ovyo ovyo kabisa. Hata ukijaribu kuchukua vitabu unasoma we, haviingii mzee. Maksudi kabisa tumekuja kuharibiwa. Sasa inshallah Mwenyezi Mungu atulinde na atunusuru. Kujilinda kutokana na maasi, kwa sababu maasi yanaharibu sana hifadhi. Hifadhi inaondoka. Maasi ya aina zote, lakini ya wanawake ndo balaa zaidi. Lakini ni mtihani mkubwa, sio sifikiri ni mtihani mdogo. Kuepuka mtihani wa mwanamke au wa wanawake panahitaji msaada wa Mwenyezi Mungu. Sio ujanja wako wala sio maarifa yako, panahitaji msaada kwa ni kila wakati muombe Mwenyezi Mungu akupe nguvu ya kuweza kuepukana na hali za namna hiyo. Mmoja, namalizia umkasa, aliwahi kuwa anaonyesha ishara za kuwa yeye ni mcha Mungu. Kila anayemfuata ili amdondoshe, yeye anachomoa. Maana siku zote ukiona wanaofatwa fatwa sana ni wale waliokaa katika mistari, ndio wanafatwa waharibiwe taratibu zao. Sasa yule bwana akajaribu kufatwa sana. Katika kufatwa kwake ikafikia wakati Kuna mwanamke mmoja akawaambia wale wahuni wenzake, nyie mmemkosa huyu? Ah bana, tumejaribu njia zote, huyu bana mcha Mungu kweli. Sema subirini sana nikuonyesheni. Alichokifanya akachukua juzu amma, akamfuata pale, bana, mimi nimekuja nataka unisomeshe Qur'ani, napenda sana kusoma Qur'ani, lakini wa kunifundisha sina, naona wewe unanifaa, unaweza ukanifundisha. Yule bana akamwambia, bana, ni kweli, lakini kukaa faragha mimi na mwanamke eti na kusomesha, hiyo haitawezekana. Kata kata akamkatalia. Bana akaona tafanyaje? Ile binti akaondoka. Sasa anajua huyu bwana kanuni yake ilivyo, akienda msikitini yeye ndo anakuwaga wa kwanza kufika msikitini na ndio anakuwaga wa mwisho kutoka msikitini. Manake anafika msikitini mapema, anakuwa na nyiradi zake na mambo yake anayafanya. Kisha watu wakishaswali anakuwa na nyiradi zake na ibada zake anazozifanya, yeye ndo anakuwa wa mwisho kutoka msikitini. Basi yule mwanamke alichokifanya, kachukua ile juzu amma akalichana chana vipande vipande, karatasi karatasi, alafu akatupa zile karatasi moja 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 mpaka katika pagala, jumba bovu ambalo halina mtu anayeishi mle. Alipofika kule katika ile nyumba akavua nguo zake zote, akabakia hivi hivi. Jamaa anatoka msikitini anaona Qur'ani hii, Qur'ani ina heshima, huwezi kukuta inazagaa zagaa ukaiacha. Akawa anakota zile karatasi, anafuata kule zinapokwenda, anakutana na mtu. Kutana na yule mtu, hapo hapo ulipo nitakupigia nani kelele kwamba umenibaka na ninatoka hivi hivi nilivyo, njoo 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 njoo. Yule bana sasa akifikiria heshima yake pale, alafu tena atangaziwe kabaka, itakuwaje? Ikabidi aende. Maana Ibilisi alivyokuwa na hatari. Kwenda pale, yule mwanamke akamwambia, una mambo mawili tu ya kufanya hapa, chagua hili moja katika hayo mawili, ufanye ni kustiri nisikutangaze, au ukatae mimi niite watu sasa hivi wajae hapa. Ukiwa wewe utafanyaje wewe mzee? Mzee Lila, hapo unafanyaje?
Mimi bora apige kelele. Bora apige kelele kwa sababu gani? Kwa sababu mimi nitawahi kuwa na imani yangu ile ile, yeye atanichafua, ila bora apige kelele kuliko kufanya.
Maoni ya mzee Lila, bora apige kelele, atabaki kuwa na imani yake ile ile. Inategemea na jinsi ulivyotengeneza na jinsi unavyosemekana pale mjini kwako, jinsi watu wanavyokujua, wanavyokusema, inategemea jinsi ambavyo watu wale, ile jamii yako inakuonaje, inakujua wewe katika hali ya namna gani.
Kweli kwa sababu kama mimi nakuwa tayari nina imani.
Aiwa.
Kama nina imani na jamii yote najua kwamba huyu bwana na imani. Sawa, hata kama akipiga kelele.
Alafu sasa jamii itakuja kujua kumbe huyu jamaa imani yake anatuigizia.
Shehe, iko hivi, ile imani hata kama watu watasema kwamba wataona kwamba imani yangu mimi nawaigizia, ila ile imani na yangu ibaki ni mimi na Mola wangu. Basi.
Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili katika mambo ya msingi ni mwanamke kweli, sio kisakasaka, mwanamke haswa, alafu yuko hivi hivi, alafu wewe una miaka yako 30, 35 hujawahi kuona hicho kitu. Mtihani wa pili huo.
Imani tu. Imani.
Sasa mwenzako alichofanya akasema isiwe tabu, Akatoa za kwake na yeye akabakia kama vile alivyokuwa yule. Pakafanywa ya kufanywa. Baada ya hapo kavaa nguo zake na yule kavaa nguo. Wanatoka sasa wanaongozana. Jamani, mpango ushakamilika.
Allah. Tangazwa tena.
Mpango ushakamilika, hamna kitu. Jamaa kadondoka. Kwa ndio maana anasema mtihani wa wanawake, na hata Qur'ani imeeleza hivyo, ni afadhali shetani kuliko mwanamke. Akitaka kukudondosha shekhe, unadondoka tu. Labda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akunusuru. Wewe una burhani, alikuwa na burhani ni nani? Ni manabii wa Mwenyezi Mungu alikuwa na burhani. Walaula an raa burhana rabbihi, alafu aya ikaisha hivyo, lau harfu al-imtina al-ittifa. Sasa utajua mwenyewe cha kufanya hapo.
Nabii Yusuf huyo, sawa, alipokuwa anatakiwa na nani? Na Zuleikha. Zuleikha ni mke wa mheshimiwa, na yeye ndo kanunuliwa na yule mheshimiwa kama mtoto wake, lakini Zuleikha anamtaka Yusufu, atafanyaje? Mzee hayupo, kaenda katika majukumu yake ya kazi. Yeye kaona hapa hapa ndipo nimepata fursa, letee maji ndani. Mtoto ana adabu, ana nidhamu, kachukua maji anapeleka ndani. Kufika tu ndani, kwanza anamkuta bi mkubwa yuko hivi hivi, kabakia na kanguo kamoja kaleka mwisho ka. Basi baada ya hapo anamwambia njoo. Yusufu Mwenyezi Mungu akamwonyesha burhani. Aya inasema walaula an raa burhana rabbihi, kama asingeona burhani ya Mola wake. Burhani ni nini? Kwamba manabii wamehifadhika, hawawezi kufanya maasi au mambo machafu, hawawezi kufanya. Kwa wakaonyeshwa pale ile burhani, akawa anakimbia. Wakati anakimbia sasa, yule Zuleikha akamshika huku nyuma katika kanzu yake, akaichana kanzu. Kanzu inachanika tu, mzee kafika mlangoni, nakuta purukushani, mkewe ndo kabakia na silipe, lakini huyu yule mdada sasa akaona nisije kuharibu ndoa yangu, akatengeneza uongo, akasema bana, kataka kunibaka. Unaona mwanamke alivyo, yeye ndo anataka kufanya mabakaji, alafu kageuza yeye kwamba yeye ndo alikuwa anabakwa. Bahati nzuri kulikuwa na mtu mmoja, mtoto anaitwa Jureji, mtoto mdogo wa mgongoni, akatoa ushahidi akasema, mimi nikwambieni kitu tazameni kanzu yake. Kanzu ya Yusufu kama imechanika hapa mbele, jueni Yusufu ndo alikuwa anataka kubaka. Lakini ikiwa imechanika huku nyuma, jua yeye ndo alikuwa anataka kubakwa, maana alikuwa anakimbia ndio akang'ang'aniwa. Kutazama kanzu imechanika nyuma. Sasa mke sasa anatumia pawa yake ya mke kumwambia mume wake, ni malipo gani utakayofanya kwa huyu ambaye alitaka kufanya uchafu na mkeo? Sema hakuna ila ni kumpeleka jela. Ndio Yusufu anachukuliwa anapelekwa jela. Wewe mzee umeelewa? Kwa hiyo fitna ya mwanamke ni fitna hatari, asikwambie mtu. Bora ibilisi unaweza ukamkataa juu kwa juu kuliko mwanamke, na hasa akiamua kusema na huyu au uchomoi kweli, labda ukimbie hapo mahala usionekane. Hatari sana. Kwa Mwenyezi Mungu atunusuru insha Allah. Mwisho kabisa niseme ya Rabbi, na kuomba warehemu wazazi wetu pamoja na mashekh zetu. Ya Allah, haya tunayafanya Mola wetu ikiwa tunapata thawabu, ya Rabbi tunakuomba thawabu zetu wapelekee wazazi wetu pamoja na mashekh zetu, kwa wao ndio chachu sisi kuyajua haya, kwa huruma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa huruma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu. Ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal alamin.